Jambo mpendwa mtazamaji wa channel hii ya kwetu, tuna furaha kubwa kukukaribisha na kuwa nawe tena katika programu hii ya pekee ya kuweza kujifunza maandiko matakatifu. Naamini ya kwamba mahali ambako unapatikana utaendelea kubarikiwa kupitia channel hii ya kwetu ambayo imewekwa kwa ajili ya kuweza kuwabariki watu wengi. Mahali pote ambako mnapatikana, nawalika katika mfululizo ya somo nyingi ambazo tutaweza kuzitazama katika programu zetu hizi za kujifunza maandiko matakatifu. Mimi naitwa Mchungaji Baraka Kambale Kilukukiro ambaye nimekubali kumtumikia Mungu na kupitia vipawa ambavyo Mungu akanitolea, natamani kuweza kuchangia pamoja nasi neno la Mungu ambalo tumepokea bure kwa neema, na nishati tuweze kulichangia pamoja nanyi pia kwa bure. Kwa hivyo nakualika twende katika ombi ili tuweze kuingia katika somo zetu ambazo zimeandaliwa tena katika sehemu hii. Tuombe. Baba wetu mtakatifu unayekaa juu mbinguni, jina lako litukuzwe kwa kututolea nafasi hii ili tuweze kusimulia kuhusu neno lako pamoja na huyu mtazamaji ambaye amechagua channel hii ili iweze kuwa sehemu ya baraka katika maisha yake. Utubariki na unene nasi kupitia neno lako hili, tukikuomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena ndugu mpendwa, furaha yetu ni nyingi sana kuwa pamoja nawe, na channel hii tumeiweka ili iweze kuwa sehemu ya mbaraka mkubwa katika maisha yako. Nimetangulia kusema kwamba neno la Mungu tumepewa bure na nishati na sisi pia tuweze kulitoa bure. Mungu ametupatia neema ya kuweza kumtumikia katika kizazi hiki cha siku za mwisho, na ni bora tuweze kutenda kazi hii kwa uaminifu tunapoendelea kutumiwa kama chemchemi ya mibaraka kwa ajili ya watu wengi. Ninakuwa na mifululizo ya somo ambazo zitazungumzia kuhusu madhara ya woga. Natamani kuzungumzia kuhusu madhara 15. Najua yanaweza kuwa mengi kabisa, lakini hapa katika somo hizi nitazungumzia kuhusu madhara 15 ambayo woga inaleta katika maisha yetu. Na tumetambua tu ya kwamba tumeishi siku mbaya, siku ambazo shetani anaendelea kuongeza woga katika maisha yetu siku baada ya siku. Na woga huu ambao shetani anaenda kuleta katika maisha yetu ni silaha kubwa sana ya kutuharibu. Na shetani amepanga hivi ili aweze kutuharibu kabisa. Amepanga njia zake zote ili atuharibu kupitia woga ambao anauleta maishani. Na ndiyo maana kwa neema za Mungu naamini kwamba utakapofuata somo hizi ambazo zimeandaliwa kuhusu madhara ya woga, itakusaidia ili tena uweze kuepukana na mtego huu mkali ambao shetani ameuweka kwa ajili ya kuweza kuharibu watu wengi. Jambo la kwanza ambalo natamani uweze kulielewa ni hili. Woga katika maisha yetu inatuzuia kuweza kukomaa kiimani. Woga unatuzuia tusikomae katika imani. Na shetani anapojua ya kwamba mwenye haki anahitajika kuishi kwa imani, na kwamba pasipo imani haiwezekani kwa mtu yoyote kuweza kumpendeza Mungu. Shetani anapojua hivi, analeta vitu vitakavyozuia imani yetu isikomae. Na mojawapo ya kitu ambacho kinatuzuia kuweza kukomaa kiimani inakuwa ni woga. Kwa hivi unapokuwa na woga katika maisha, haujui woga umetokana na nini, elewa tu ya kwamba kuna uwezekano mkubwa iweze kuwa ni mtego ambao shetani amekuletea ili imani yako isiweze kukomaa. Imani ni nini hasa? Tunaposoma kitabu cha Waebrania 11 katika fungu lake la kwanza, Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika.
Kusadiki sana na kutarajia mambo ambayo bado hayaonekani, lakini ambayo katika siku za usoni yataonekana. Na ndio maana Biblia inaposema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, ni kwa sababu Mungu anajua kwamba tunaishi kwa imani. Imani ndio inatufanya kuwa waaminifu, kuwa Wakristo, kwa sababu pasipo imani tutakuwa tumeacha hata njia ya imani. Na ndio maana kwa wakati ambako woga unapoanza kuvamia maisha yetu, shetani analenga sana imani yetu isiweze kukomaa, tusiweze kukubali kwamba katika maisha kuna vitu vizuri ambavyo Mungu anaweza kututendea. Tusiweze kuamini ya kwamba Mungu angali na mipango mizuri katika maisha yetu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Waefeso sura 6 Biblia inasema kwamba tutumie silaha zote za Roho ili tupate kushindana na shetani. Na miongoni mwa silaha za Roho wanatumia imani. Imani ni mojawapo ya silaha, na imani hii inalinganishwa na ngao. Hiyo ngao ambao askari wa zamani walikuwa wanachukua, na wanapoichukua walikuwa wanaiweka mbele ya uso wao, ili mishale ya adui inapokuja anaweka hiyo ngao mbele na inamzuia kuweza kupata mishale. Sasa imani inalinganishwa na hii chombo ya vita vikali. Ina maana kwamba shetani katika vita analenga pia imani. Anapokuwa ameangusha imani yetu, hatuendelee tena kutegemea Mungu katika mambo mengi. Shetani hapo anajua kwamba amepata njia ya kuingia na anaweza kutushambulia katika vitu vingine vingi sana. Na ndio maana chukueni imani iweze kuwa silaha katika maisha, na hiyo silaha itaweza kutukinga shetani anapotuona kwamba tumekuwa na imani, hana tena jinsi ya kuweza kutuingilia na kuweza kutuharibu. Lakini natamani ujue kitu hiki. Kuna vitu viwili ambavyo haviwezi kuenda pamoja. Imani pamoja na uoga haviende pamoja. Uoga unakimbiza imani. Wakati ambako uoga umeingia na umevamia maisha yetu, imani inatoweka. Na wakati ambako imani imekaa vizuri, uoga unakimbia. Sasa haviwezi kuenda pamoja. Imani pamoja na uoga haviendi pamoja, hapana. Kimoja kikiweko, kingine kinatoweka. Kwa hivi na kuomba sana uweze kukaribisha imani katika maisha yako na iweze kusaidia kukimbiza uoga katika maisha, kwa sababu uoga inakuharibu sana na imani inakujenga kiroho. Tunaposoma kitabu cha Yohane sura yake ni ya 18 katika fungu la 17 na ukiendelea hapa utaweza kuona huyu Petro ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo na alikuwa ameahidi kwamba atatembea na Yesu Kristo mahali popote pasipo kumwacha. Lakini wakati ambako Yesu Kristo aliposhikwa, wanafunzi wake wote wakaweza kumkimbia, wote kabisa. Hata Petro ambaye alikuwa ameahidia Yesu kwamba atakuwa pamoja naye, naye pia aliweza kumfuata, lakini Biblia inasema kwamba Petro aliweza kumfuata Yesu Kristo kwa mbali kwa sababu alishikwa na woga. Na Yesu Kristo alipokuwa ameingizwa katika upango, mahali ambako angeweza kuchukuliwa na kuweza kusambishwa, Petro alikuja, lakini ilikuwa vigumu kwake kabisa kujionyesha waziwazi kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Akakuja kuota moto pamoja na maadui ambao walikuwa wamemshika Yesu. Na katika hiyo mazingira Petro akajificha akiogopa, na wakaanza kumuuliza maswali, mbona huyu pia anafanana watu waliokuwa na Yesu? Akasema mimi hapana. Alipoanza kusema na kujibu, wakasema mbona hata matamko yako, matamshi yako yanafanana watu waliotembea na Yesu. Petro akasema mimi hapana. Petro akiona kwamba watamvumbua akaondoka, akaenda jificha nje ya mpango. Na alipokuwa pale, mtu mmoja akakuja, mwanamke mmoja akasema, lakini hakika huyu hata kutembea kwake kunafanana watu waliotembea na Yesu. Petro akasema, huyu Yesu na habari zake ambazo mnaniambia mimi sizijue hata kidogo.
Kwa hivi Petro akamkana Yesu. Woga ulivamia maisha ya Petro na Petro akamkana Yesu si mara moja, lakini mara tatu. Na alipomkana Yesu mara tatu, jogoo ikatoa sauti na Petro akakumbuka kile ambacho Yesu aliweza kumwahidia kwamba atamkana mara tatu. Lakini ukiiona habari za Petro kumkana Yesu, habari zake zinatangulizwa na hoga. Alishikwa na hofu sana. Hata kile ambacho Yesu alikuwa akiwaambia kwamba nitashikwa, nitapigwa, nitauawa, lakini nitafufuliwa. Yesu alikuwa anatamani kuondoa woga ndani ya wanafunzi kuhusu tukio kubwa la ajabu ambalo litaweza kuwapata. Na hata kumbuka kwamba Yesu alipokuwa akipanda mlimani, alikuwa akimchukua Petro, akamchukua Yohane, akamchukua Yakobo, waende mlimani kwenda kuomba. Na mara nyingi Yesu akamwambia, lakini mbona hamkukesha hata nami hata dakika moja? Ombeni, kwa sababu siku ambazo zinakuwa mbele yetu ni mbaya sana. Yesu alikuwa anatamani kusaidia imani ya wanafunzi wake iweze kuwa na nguvu, kwa sababu alijua ya kwamba nyakati ambazo zinakuwa mbele ni nyakati mbaya sana, tena nyakati za hatari. Na hivyo Yesu alipenda ashughulikie sana wanafunzi wake ili wasiweze kushikwa na hofu. Lakini hata hivi woga ilipowavamia wote, imani yao ikashuka sana. Na Yesu alipochukuliwa wote wakakimbia, na walipokimbia wakaenda kujificha. Hata Yesu wakati alifufuka aliwatafuta walikuwa wamejifungia katika manyumba, na akawatokea akasema, amani iwe nanyi, kama alama ya kuwatia nguvu, kwa sababu walikuwa wameshikwa na hofu sana. Kwa hivyo woga inatuzuia kuweza kukomaa kiimani. Imani yetu haiwezi kukomaa wakati ambako tumeacha woga iweze kuvamia maisha yetu. Kwa hivyo tushindane sana na woga, na itatusaidia sana kuweza kukomaa kiimani. Lakini sio hii tu, habari zingine tunazipata katika Mathayo sura yake ni ya 14 katika fungu la 28. Hapo tunapata pia habari ya huyo huyo Petro ambaye siku moja aliweza kumwomba Yesu na kumwambia Yesu, natamani niweze kutembea juu ya maji kama wewe. Unajua siku hiyo Yesu alikuwa amewaacha wanafunzi wake wasafiri peke yao katika bahari. Yesu amepanda kuomba mlimani, na kisha muda fulani Yesu akaamua kuwatokea, kuwafuatilia wanafunzi wake na kukutana pamoja nao. Sasa Yesu akatumia style ya kuwatokea mbele na kuwatokea mbele, akakuja ametembea juu ya bahari. Walikuwa wameenda katika chombo, yeye akakuja juu ya bahari. Walipomwona wakashikwa na hofu. Unaposoma katika hiyo Mathayo 14 katika fungu la 28, Yesu akasema msiogope, ni mimi. Yesu akatamani kuwazuia ili uoga usiweze kuwachukua maishani. Ndipo akasema ni mimi. Naye wakasema kama ni wewe. Huyu ni Petro sasa anasema kama ni wewe Yesu, nikubalie mimi nitembee juu ya maji kama wewe. Yesu akamwambia haya basi, haina shida, tembea juu ya maji. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Na alipoanza kutembea juu ya maji, kwa wakati fulani Petro akaanza shikwa na woga. Woga wa kwanza alikuwa akiogopa kusema, je, huyu ambaye ninazungumza naye kwa kweli ni Yesu? Woga wa pili, alipotazama bahari akaanza kutosha macho yake kwa Yesu Kristo, akaielekeza mahali bahari inapokuwa na kuangalia bahari inapokuwa kubwa, anasema je, yawezekana niweze kutembea juu ya bahari? Na hapo mara hapo tu alipoanza kushikwa na hofu, akaanza kuzama, akaanza kuzama, na akalia akasema, Yesu niokoe. Na Yesu akamwambia, akamshika mkono akamwokoa. Woga uliacha Petro anazama. Woga ulisababisha wanafunzi wa Yesu wamkane Yesu, wamkimbie wakati ambako Yesu alishikwa. Na hivyo ndivyo shetani anapoendelea kutenda kazi katika maisha yetu, anatuletea hofu katika maisha ili tusiendelee kukomaa kiimani. Na imani yetu kwa kweli haiwezi kukomaa kama tumeachia nafasi woga. Na ndiyo maana Biblia inasema wazi kabisa katika Waroma sura yake ni ya kwanza fungu la 17 ya kwamba Wenye haki wataishi kwa imani. Natamani ukumbuke kitu kimoja, na hii Biblia inatuonyesha kwamba wote ambao walitembea na Mungu walishuhudiwa kwa kitu kimoja, na hiki kitu ni imani. Imani ndiyo ambayo wote ambao walitembea na Mungu walishuhudiwa kupitia hii. Unaposoma Biblia katika Waebrania 11 inatuonyesha kwamba kwa imani tunajua ya kwamba ulimwengu huu uliumbwa. Ni kwa imani tu. Na kwa imani Abeli aliweza kutoa sadaka ambayo iliweza kuwa bora kuliko ya Kaini, na sadaka yake ikakubalika. Ilikuwa kwa imani. Kwa imani Enoki aliweza kuchukuliwa mbinguni, wala hakuonja mauti, na akapanda juu kwa imani tu. Na kwa imani Noa aliweza kukubali kujenga safina, akajenga safina na akaweza kuokoa jamaa yake kwa imani. Kwa imani Abrahamu aliweza kusikia mwito wa Mungu na akaondoka na akaenda mahali ambako Mungu alikuwa amemuita kwa imani tu. Kwa imani huyo huyo Abrahamu aliweza kukaa katika nchi ya ahadi, na kwa imani Abrahamu aliweza kutoa mtoto wake wa pekee ambaye alikuwa ni Isaka, na kwa imani huyo Isaka aliweza kubariki wana wake Yakobo pamoja na Esau. Na kwa imani Yakobo kabla ya kuweza kukufa, naye pia aliweza kubariki mwana wake ambaye anaitwa Yusufu. Na kwa imani hiyo hiyo Yusufu kabla ya kufa kwake akaondoka kwa wana wa Israeli ili aende akawaagiza wana wa Israeli kwamba akifariki hata aweze kutoa mifupa yake huko Misri, kwa imani tu. Na kwa imani Musa alipokomaa alikataa kabisa kuitwa mwana wa binti wa Farao, akakubali kuenda kuteseka pamoja na jamaa lake na ndugu zake kwa imani. Biblia inasema kwamba kwa imani Musa aliondoka Misri bila kutishwa na hasira ya mfalme, akaenda akasimama na akatoa wana wa Israeli. Ilikuwa tu ni kwa imani. Na kwa imani wana wa Israeli waliandaa Pasaka kwa sababu waliambiwa kwamba siku zao za kuondoka zinakaribia. Ilikuwa tu ni kwa imani. Kwa imani kuta za Yeriko ziliweza kuanguka. Kwa imani Mungu akawaambia tu wana wa Israeli, mtazunguka Yeriko muda wa siku 7, na siku ya 7 mtafanya kelele za baragumu na mtauzunguka mara 7 na kuta zitaanguka. Na bila shaka kwa imani kuta za Yeriko zikaweza kuanguka. Kwa imani huyu kahaba Rahabu aliweza kuwachunga wale wapelelezi waliotumwa Yeriko kupeleleza mji, na akaweza kuwachunga, naye kwa imani aliweza kufanya kazi hii. Na hapa katika somo hili ni bora tuweze kujua tu ya kwamba imani ni silaha kubwa sana ambayo inatukinga na uoga. Na imani ni kutarajia, tarajia mazuri katika maisha, hata kama unapitia shida ya aina gani, uwe na imani ya kwamba shida hii itatoweka. Naamini ya kwamba Mungu hawezi kuniacha, Mungu hatakubalia hiki hiki. Na katika hiyo hali unapoendelea kujaza imani yako nguvu ya kutarajia mema ya Mungu, kutarajia mazuri, hata wakati ambako vitu havionekani kuwa sawa, lakini katika mtazamo wa imani unatazama vitu vizuri katika maisha. Hii inakuwa ni njia ya kukukinga na woga. Lakini shetani anatamani kukuonesha kwamba mambo yamekwisha kabisa, mbele yako hakuna tena kitu kizuri, hakuna tena kitu ambacho Mungu atakitenda kizuri katika maisha. Inapoanza kukuletea hofu kwamba umeachwa peke yako, kwamba utashindwa, kwamba utafanyiwa hiki, na uoga unakuvamia, na kwa ajili ya uoga unatafuta njia zingine za kujitafutia tafutia ili uweze kutatua shida zako, na hapo unakuwa umeingia katika matatizo. Kwa hivyo ombi langu siku ya leo, naomba Mungu akubariki, na zaidi ya yote Mungu akuongezee imani. Katika somo hizi ambazo tutazungumzia madhara 15 ya uoga, jua kwamba madhara ya kwanza, uoga una Tuzuia kukomaa kiimani. Mungu anapenda kutuona tukikomaa katika imani kila wakati. Imani yetu endelee kukomaa, tuendelee kumtumainia na kumtegemea Mungu katika hali zote. Naomba Mungu akubariki tena kwa somo hili. Tukutane nawe katika somo letu lingine ambalo linakuja karibuni. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.